Mimi nilikuwa naishi chumba kimoja na sebule. Nilipangiwa na bwana ambaye tayari kasha nivisha pete. Umenielewa vizuri eh?
Mm.
Na harusi ilikuwa ishapangwa. Mwisho wa siku kuna mtoto wa shangazi yangu, alikuwa mtoto wa mamangu mkubwa.
Mm.
Alikuwa amefaulu lakini yupo mkoani, lakini anataka kuja kusoma chuo wapi?
Mm.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Nikaongea na yule mwenza wangu aliyemvisha nini?
Mm.
Pete.
Pete. Sasa Dar es Salaam afikie wapi? Nikamwomba aje kufikia kwangu. Yule bwana alikubali na akadiriki mpaka kutaka kumtafutia chuo.
Shule, chuo.
Wakati huo sisi huku naendelea mipango ya ndoa. Sijakaa vizuri na chuo hajaanza. Huyu mtoto wa mamangu mkubwa, mtoto wa ndugu yangu, akawa ndio anapeleka maneno kwa wakwe zangu pamoja na mme wangu, mpaka nakwambia sasa hivi ndoa yetu imeota mbawa kwa sababu yake.
Ah, unaona shughuli hiyo? Umeona shughuli hiyo?
Kamwalika vizuri ndani.
Unamtoa ndugu yako huko unasema ngoja nikae naye, ama kuna mtu mwingine unasema maskini ya Mungu, ngoja nimchukue mtu fulani nije nikae naye, labda uko mbeleni hatuwezi kujua.
Njoo mdogo wangu.
Wengine tumezaliwa watoto wa kike peke yetu, maskini ya Mungu, unasema labda nimchukue huyu nije nikae naye nyumbani, na mimi hivi sina dada, sina mdogo wa kike, tutananilia he, anakuja kukugeuka mama kibidubidu. Hasa maisha gani haya binadamu? Acheni roho mbaya, punguzeni roho mbaya, riziki anayopata mwenzio
Kwa maana yake mdogo wake ndo alikuwa anapeleka maneno kwa
Maneno ukwenu.
kwa wakwe ili asiolewe,
wakwe,
Asiolewe.
na mipango ya ndoa ndo inaendelea.
kakutoa kijijini.
Binadamu wabaya.
Mara nashangaa bwana anakata mkono tena, kama anakata mguu kuja, kama ndo hela alikuwa analipa ya chumba tena hailipwi.
Ndo basi tena hapo matumizi yaachi tena.
Aisee,
Kumbe mdogo wako Dida ndo anapeleka maneno kwa nani?
mnapata faida gani? Mimi nataka kujua tu kwamba wanapata faida gani.
Sasa.